Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ITV, bila shaka hujambo. Karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Afya ya Jamii ambacho kinakujia kila siku kama ya leo, muda na wakati kama huu. Lengo ni moja tu, kuweza kukufahamisha mengi ambayo yanayohusu afya yako. Kama inavyofahamika, shughuli zetu ambazo tunazifanya sisi kama binadamu haziwezi kukamilika bila kuwa na afya iliyokuwa bora kabisa. Juma lililopita tulikuwa na wagonjwa hapa ambao wanaugua tatizo la Haemophilia. Ni ugonjwa ambao si maarufu sana na si watu wengi ambao wameweza kuwa wanaufahamu, lakini ni ugonjwa ambao upo katika jamii zetu na uliweza kufahamu namna ambavyo wagonjwa wale wanaishi wakiwa katika ugonjwa huo. Nilikuahidi pia kwamba katika juma la leo nitawatafuta wataalam ili tuweze kuzungumza kwa kina zaidi huu ugonjwa unasababishwa na nini, dalili zake ni zipi, lakini kama una kinga zikoje, kama kuna matibabu vile vile yakoje. Yote haya utakuja kuyafahamu katika kipindi cha leo. Nimefika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, kitengo cha magonjwa ya damu, ambapo nimekutana na daktari bingwa magonjwa ya damu, lakini pia ni mkuu wa kitengo hiki cha magonjwa ya damu kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Stella Rwezaula. Nitazungumza naye mengi sana kuhusiana na ugonjwa huu. Tafadhali ungana nami kuanzia sasa mpaka nitakapokuja kusema asante. Karibu Dr. Stella, karibu katika kipindi cha Afya ya Jamii. Na leo nataka tuzungumzie huu ugonjwa wa Haemophilia. Ugonjwa ambao jamii imekuwa kama haina uelewa kutosha juu ya huu ugonjwa, na wengine wakisema ni ugonjwa mpya, lakini sidhani kama ni ugonjwa mpya. Labda tu elimu imekuwa ndogo kwa jamii kuhusiana na huu ugonjwa. Kwa kwanza tuzungumzie huu ugonjwa Haemophilia ni ugonjwa gani na unasababishwa na nini?
Ugonjwa wa Haemophilia ni ugonjwa wa kurithi, japokuwa unaweza pia kupatikana bila kurithiwa, lakini mtu anakuwa na ukosefu wa chembechembe za kutosha za protini ambazo zinahusika katika ugandishaji wa damu. Na hii inapelekea kwamba mtu anapopata jeraha au anapopata msuguano ukasababisha kwamba mishipa ya damu ikaachia, damu ya mgonjwa huyu huwa inatoka kwa muda mrefu bila kukata, na inaweza ikapelekea athari kubwa, labda kuishiwa damu na hata kupoteza maisha kutokana na ukosefu wa hizo chembechembe za kugandisha damu.
Ulisema kwamba ugonjwa huu ni wa kurithi, lakini wakati mwingine si wa kurithi. Huyu ambaye kaupata bila kurithi unasababishwa na nini?
Kwa 30% ya watu ambao wana ugonjwa wa Haemophilia inatokea tu bila kurithi, na kunakuwa na mabadiliko kwenye vinasaba. Kwa sababu ugonjwa wa Haemophilia hata hao wanaorithi ni kwamba kunakuwa na mabadiliko kwenye vinasaba ambavyo mara nyingi hii tatizo la Haemophilia linabebwa kwenye vinasaba vya jinsia ya kike, ya X chromosome. Kwa hiyo mtu anarithi ile X chromosome kutoka kwa jinsia ya kike. Kwa hiyo unakuta huyu ni baba na huyu ni mama, na huyu mama ni carrier wa ugonjwa wa Haemophilia, anakuwa na X chromosome ambayo imebeba vinasaba vya Haemophilia. Kwa hiyo watakapoanza kupata watoto baba na huyu mama, ni kwamba mtoto atakayepata X chromosome yenye vinasaba vya Haemophilia na Y chromosome kutoka kwa baba ambayo ni ya kawaida, atakuwa na ugonjwa wa Haemophilia. Lakini kwa mtoto wa kiume ambaye atapata X chromosome ya mama ambaye haina vinasaba vya Haemophilia na Y chromosome ya baba, huyu mtoto wa kiume atakuwa sawa. Lakini watoto wa kike ambaye atapata X chromosome ya mama yenye vinasaba vya Haemophilia na X chromosome kutoka kwa baba, huyu mtoto atakuwa carrier kama mama yake. Mara nyingi hawa carrier hawaonyeshi dalili kwa sababu hii X chromosome ambayo ni nzima inamsaidia kuzuia athari za zinazoweza kutokana na Haemophilia. Kwa hiyo wale watoto wa kiume wanaathirika zaidi kwa sababu wana X chromosome moja, na kama akipata ile X chromosome ambayo imejishikiza vinasaba vya Haemophilia, moja kwa moja atakuwa na ugonjwa wa Haemophilia. Kwa hiyo kwa familia ambayo mama ni carrier wa Haemophilia, wanategemea kupata watoto ambao watoto wa kiume ambaye atakuwa na Haemophilia, japokuwa anaweza kupata watoto wa kiume wengine ambao hawana Haemophilia, atapata watoto wa kike ambao ni carrier kama mama yao, na wengine hawatakuwa ni wa kawaida kabisa kwa wale ambao watapata X chromosome yenye vinasaba vya Haemophilia. Kwa hiyo hii ni kwa jinsi ambavyo Haemophilia inaweza kurithishwa. Lakini kuna 30% ya watu ambao wanapata Haemophilia bila hata kurithi. Na hii inatokea ni kutokana na mabadiliko ya vinasaba kwenye hiyo X chromosome ambayo mara nyingi inapelekea pia mtu apate huo ugonjwa wa Haemophilia.
Haya mabadiliko yanaweza yakatokea hata kwa magonjwa mengine kama saratani na nini, au magonjwa mengine ambayo yanatokana na mabadiliko ya vinasaba, na yanaweza yakatokea labda mtu akawa amepata exposure kwenye mionzi au amepata exposure kwenye chemicals kama zinazotumika mashambani au sumu za kuua wadudu zikapelekea mabadiliko, au mioshi ya magari inaweza ikapelekea mabadiliko ya vinasaba ikapelekea mtu kupata magonjwa, na Haemophilia ikiwa mojawapo. Kwa hiyo 30% ya watu wanapata ugonjwa wa Haemophilia bila hata kurithi.
Turudi pale kwa baba na mama. Tafsiri yake kwamba watoto wa kiume ndio wapo katika hatari zaidi, lakini watoto wa kike wapo katika hatari ya kuwa carrier. So ule ugonjwa ni hivyo.
Watoto wa kiume wanakuwa na athari zaidi kwa sababu mtoto wa kiume anakuwa na X na Y. Kama akirithi X chromosome ambayo ina vinasaba vya Haemophilia, moja kwa moja atakuwa na ugonjwa wa Haemophilia kwa sababu ana X ya pili ya kumsaidia. Lakini mtoto wa kike ambaye anapata X chromosome yenye vinasaba vya Haemophilia na X chromosome ambayo haina vinasaba vya Haemophilia, ile X chromosome ambayo haina vinasaba inamsaidia, inakuwa dominant. Inakuwa dominant na inaweza ikamsaidia dalili zisiwe wazi, japokuwa atakuwa ni carrier. Lakini japokuwa kuna ikitokea kwamba mama ambaye ni carrier wa Haemophilia na baba ambaye ana ugonjwa wa Haemophilia wakaoana, mtoto wa kike atakayepata X chromosome kutoka kwa baba yenye Haemophilia na X chromosome kutoka kwa mama mwenye Haemophilia ataonyesha dalili wazi za ugonjwa wa Haemophilia kama walivyo watoto wa kiume.
Tumtazame sasa mgonjwa ambaye tayari ana Haemophilia, anakuwa anaathirika nini katika mwili wake?
Mgonjwa wa Haemophilia anakuwa na upungufu wa hizo chembechembe za kugandisha damu. Kwa hiyo inapotokea kwamba amepata jeraha, damu itatoka kwa muda mrefu bila kukata, kwa sababu huyu mgonjwa anakuwa anapungukiwa hizo chembechembe za kugandisha damu. Kwa hiyo kinachotokea kwa kawaida mtu anapopata jeraha, tuseme huu ni mshipa wa damu umekatika eneo hili, damu itaanza kuchuruzika. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachotokea ni kwamba mshipa wa damu utasinyaa ili kuzuia damu isitoke kwa wingi. Kinachofuata baada ya hapo ni chembe sahani ambazo ni mojawapo ya chembechembe za damu zitajikusanya kwa wingi kwenye eneo la jeraha ili kuweza kuzuia damu iache kutoka, isiendelee kutoka. Na hizi chembe sahani huwa zinakaa kwa muda tu, damu itaendelea kutoka kidogo kidogo kama matone. Lakini tunahitaji zile chembe chembe ambazo ni za protein za kugandisha damu zije zisaidiane na chembe sahani ili kuziba kabisa pale sehemu ya jeraha. Yaani zinaweka kama vile simenti unavyoweka kwenye kujengea nyumba, inaziba kabisa pale ili damu iache kutoka kabisa. Hii ni kwa mtu wa kawaida ndo process inakuwa hivi. Lakini kwa mgonjwa wa Haemophilia ni kwamba anapopata jeraha, mshipa wa damu unaachia, damu inaanza kuchuruzika. Mshipa wa damu utasinyaa kama kawaida, kama kwa mtu ambaye hana Haemophilia, ili kupunguza ile flow ya damu kwenye sehemu ya jeraha, na chembe sahani zitakuja pale kuzuia damu isiendelee kutoka kama inavyotokea kwa mtu wa kawaida. Lakini kwa mtu wa Haemophilia, kwa sababu yeye ana upungufu wa chembe chembe za kugandisha damu ambazo zinaitwa factor, especially factor namba 8 na factor namba 9, hazitakuja kuweka kama simenti kama ilivyotokea kwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo damu inaweza ikakata kwa muda kidogo, afu baadaye ikaendelea, kwa sababu ana zile factor za kuja kugandisha damu moja kwa moja. Kwa hiyo damu inaweza ikakata kwa muda, alafu baadaye ikaendelea kutoka hata kwa wiki nzima au kwa wiki mbili, mpaka ikapelekea athari kubwa zaidi.
Majeraha haya ambayo yanaweza kasababisha mgonjwa kutokwa na damu hivyo, kuna maeneo maalum katika mwili au eneo lolote tu akipata jeraha ndo damu inakuwa hivyo?
Majeraha haya yanaweza yakatokea sehemu yoyote. Sehemu yoyote atakapoumia, whether ni mdomoni, kwenye ngozi, kichwani, kwenye miguu. Kwa hiyo sehemu yoyote itakapotokea hii jeraha, kitu cha kwanza nimesema kwamba ni mshipa unasinyaa. Kwa hiyo itategemea ni sehemu gani ya mwili imeumia. Inaweza ikawa hata ni kwenye utumbo au kwenye viungo vya tumboni. Kwa hiyo anapopata jeraha ni kwamba zile chembechembe zitajikusanya. Kuna chembechembe nyekundu, kuna chembe nyeupe, kuna chembe sahani. Kwa hiyo zitajikusanya sehemu ya jeraha kujaribu kuziba lile jeraha lisiendelee kutoa damu. Lakini anahitaji factor au zile chembe chembe za protein za kuja kugandisha kabisa damu isiendelee kutoka, ambazo mara nyingi zikikusanyika zikaungana na chembe sahani zinatengeneza vitu kama nyuzi nyuzi ili kushikilia kabisa pale kwenye jeraha kwamba damu isiendelee kutoka. Kwa hii inakuwa inatokea kwa watu wenye factor ambao hawana Haemophilia. Lakini kwa mtu mwenye ugonjwa wa Haemophilia anakosa vitu kama hivi, anakosa factor ambazo zinakuja kutengeneza nyuzi nyuzi na kupelekea damu kuendelea kutoka kwa muda mrefu.
Damu inaweza ikamwagika nje hata mtu akijikata, lakini wakati mwingine damu inaweza ikamwagika ndani ya mwili.
Sasa tatizo hili la Haemophilia ni damu ambayo inamwagika ndani au damu ya nje?
Kwenye tatizo la Haemophilia damu inaweza ikamwagika ndani, kwa mfano kwenye joints, kwenye maungio ya magoti, ya viwiko, ya kwenye enka, ya kwenye bega. Kwa hiyo inatokea pale mtu anapokuwa anatembea, zile movement inasababisha mishipa midogo ya damu iachie, na damu inakuwa inavuja ndani kwa ndani, na hii inapelekea mtu kuvimba. Kwa hiyo dalili mtu atakayoiona mwenye Haemophilia ni kwamba ataanza kusikia maumivu, alafu baadaye atapata uvimbe kwenye ile joint ambayo imeathirika, na baadaye atakuwa hata akigusa anasikia kuna joto, na inaweza ikapelekea mpaka akashindwa kutumia hiyo joint iliyoathirika. Kwa mfano kama ni goti au kama ni enka au kama ni bega au kama ni kiwiko, atashindwa kutumia kwa sababu damu inajikusanya mle ndani na inatoa baadhi ya kemikali na kusababisha athari kwenye hiyo joint na akashindwa kuitumia.
Aha. Wiki iliyopita tulizungumza na mama ambaye mtoto wake ilifika wakati akawa anaharisha damu, ilipelekea hata damu kumwisha katika mwili wa ule mtoto. Huyu damu hii ilimwagika tumboni au ilikuwaje?
Kwa mgonjwa wa Haemophilia damu inaweza ikamwagika kama tulivyosema ndani kwa ndani, kama ilivyo inavyotokea kwenye mishipa ya damu au jeraha nje ya mwili, kwa mfano kwenye ngozi. Jeraha pia linaweza likatokea kwenye utumbo, labda mtu amekula kitu kigumu au kuna michubuko kwenye utumbo. Akipata ile michubuko itapelekea ile vishipa vidogo vya damu vianze kuachia, ile damu ianze kumwagika. Kwa hiyo anaweza akatapika damu au anaweza akatoa damu kwa njia ya choo. Kwa hiyo itatoka kwa muda mrefu kwa sababu hana zile chembechembe za kugandisha damu mpaka atakapokuwa ameishiwa damu na kupelekea kuongezewa damu.
Hivi vya Haemophilia Muhimbili vipo hapa. Upo taratibu watoto wanapozaliwa pale leba wakapimwa kama igundulikane mapema kama atakuwa na tatizo hili la Haemophilia au la, ili ikijulikana mapema inaweza ikamsaidia.
Labda kwa kuanza kujibu hilo swali ni kwamba inajulikana kwamba duniani kote, kwa sababu Haemophilia inashambulia watu wa aina zote, wa Afrika, wazungu, kabila lolote anaweza kupata Haemophilia. Na inasemekana katika watu 10,000 mtu mmoja anakuwa na tatizo la Haemophilia. Hii ni kwa dunia nzima na Tanzania tukiwepo. Kwa hiyo kwa population ya Tanzania tunategemea tunaweza tukawa na wagonjwa 5,400 wenye tatizo la Haemophilia. Na bahati mbaya sana 97% ya watu wenye Haemophilia duniani kote hawajijui kama wana Haemophilia mpaka wanapoanza kuonyesha dalili. Kwa hiyo kwa sababu dalili unayoipata ni kutokwa damu kwa muda mrefu, na tunajua kwamba katika watu 10,000 mmoja anakuwa na Haemophilia, inakuwa ni ngumu kumpima kila mtoto atakayezaliwa. Lakini kwa sababu ni mtu anazaliwa nayo na dalili zinaonekana tangia akiwa mtoto, ni vizuri ukiona dalili ya mtu kutokwa damu kwa muda mrefu anapoumia bila damu kukata, ukahisi kwamba anaweza akawa na Haemophilia na huyu akafanyiwa vipimo. Sio rahisi kwa hali ya ilivyo ya Tanzania kumpima kila mmoja, lakini kwa yule atakayekuwa na dalili za Haemophilia ni rahisi kumgundua na unaweza ukamfanyia vipimo ili kugundua tatizo lake.
Dokta, wewe ni daktari bingwa magonjwa haya ya damu. Unashauri ikitokea watu wanataka kuoana, kabla ya kuoana wakapime labda kutazamwa kama mmoja ana tatizo hili la Haemophilia ili kuweza kuwatazama watoto ambao watakuja kuwazaa, kama ambavyo sasa hivi tunashuhudia watu wanacheki HIV kabla ya kuoana. Unashauri watu waangalie Haemophilia pia?
Ni vizuri watu wakapima kabla ya kuoana, hata bila kuoana. Yaani kwa mtu yoyote ni vizuri akawa na tabia ya kucheki afya yake, kwa sababu huu ugonjwa wa Haemophilia inaweza isikupe muda mpaka ukafika wakati wa kuoa au kuolewa. Unaweza ukapoteza maisha hata kabla ya kufikia kipindi hicho. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwamba mtu yoyote ambaye ana dalili za kutokwa damu kwa muda mrefu, kwa mfano huu ugonjwa wa Haemophilia kwa sababu mtu anazaliwa nao, ni kwamba dalili zinatokea pale tu anapozaliwa. Kwa mfano mtoto anazaliwa na anapokatwa kitovu kinatoa damu kwa muda mrefu, au amezaliwa kwa njia ya kawaida, anazaliwa akiwa amevimba kichwani, kwamba ameviria damu, na labda anapoanza kukua kidogo, meno yanapoanza kuchomoza, jino linapochomoza kwa ajili ya kuanza kuota meno, atakuwa anatoa damu muda mrefu kwenye fizi. Au pale anapoanza kutambaa, utaona kwamba ana dalili za kutokwa damu kwenye magoti mtoto anapoanza kutambaa. Hizo ni dalili kwamba huyu mtu anaweza akawa na Haemophilia. Kwa hiyo ni moja kwa moja anatakiwa apate vipimo kabla hata hajafikia ule umri wa kuwa na mwenza. Kwa hiyo unaweza ukagundua huu ugonjwa kwa dalili hata kabla ya kufikia umri wa utu uzima. Ni vizuri pia kwa mtu yoyote, especially kwa wataalamu wa mambo ya afya, kutokumfanyia operation yoyote, either ya kung'oa jino au kumfanyia suna Au operation yoyote, mtu yoyote bila kumpima kama ana tatizo la Haemophilia. Kwa sababu ukishamfanyia operation atatokwa damu muda mrefu na unaweza ukampoteza kama ukujua tangia mwanzo kwamba ana tatizo la Haemophilia. Kwa hiyo nashauri kwamba watu wote ni vizuri wakawa wanapima afya kabla ya kufanyiwa operation zozote au hata kabla ya kuingia katika mahusiano.
Dokta, huu ugonjwa unahusisha kutokwa na damu nyingi, lakini ulizungumzia masuala ya uzazi. Wako baadhi ya wazazi wakijifungua huwa pia wanatokwa na damu nyingi sana. Kuna uhusiano wowote na Haemophilia?
Inawezekana wakawa na tatizo la Haemophilia na wengine pia wakawa ni carrier wa Haemophilia, kwa sababu kwa wanawake nimesema kwamba ana X chromosome ambayo haina vinasaba inamsaidia, lakini anaweza akaonyesha zile dalili pale anapojifungua, kutokwa damu nyingi sana, sometimes akapoteza hata maisha yake. Lakini pia kwa mabinti wadogo anakuwa anapata hedhi ambayo inakuwa ni kwa muda mrefu na anatokwa na damu nyingi wakati wa hedhi, na hii inaweza ikawa ni mojawapo ya dalili za kuwa na ile tatizo la Haemophilia.
Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, niko na Dr. Stella ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha magonjwa ya damu hapo Hospitali ya Taifa Muhimbili, na leo tunazungumzia kuhusiana na huu ugonjwa ambao unaitwa Haemophilia. Inawezekana binti akawa anaingia hedhi kwa muda mrefu, lakini inawezekana binti akaenda kujifungua akapata damu nyingi sana zikawa zinamtoka. Lakini pia ameshauri madaktari kabla ya kumfanyia upasuaji wa aina yoyote mgonjwa yoyote, ni muhimu pia akapimwa kama na tatizo hili la Haemophilia ili kuweza kugundua na kuchukua hatua mapema. Nirudi tena kwako dokta, na sasa tuzungumzie swala la matibabu. Matibabu yake yakoje huu ugonjwa Haemophilia? Kwanza ni ugonjwa ambao unatibika?
Haemophilia ni ugonjwa ambao mtu akishaupata anaishi nao maisha yake yote mpaka mwisho wa maisha yake. Lakini kuna dawa ambazo anaweza akazitumia zikamsaidia akaishi maisha ya kawaida. Kwa bahati mbaya, miaka ya nyuma kabla ya 2009 Tanzania hatukuwa na hizo dawa. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kumuongezea mgonjwa damu pale anapotokwa damu muda mrefu, au kumuongezea kitu kinaitwa fresh frozen plasma ambayo ni majimaji ya damu baada ya kutenganishwa na chembechembe nyekundu za damu ambazo yanakuwa yana hizo factor ambazo anazikosa. Kwa sababu huyu mgonjwa anachokikosa kwenye ugonjwa wa Haemophilia ni zile factor ambazo ni chembechembe za kugandisha damu. Na hizi factor kuna factor namba 1 mpaka namba 19, lakini ambazo zinasababisha Haemophilia ambayo ni kali ni mtu akiwa na upungufu wa factor namba 8 na factor namba 9. Mtu mwenye upungufu wa factor namba 8 anaitwa ana tatizo linaitwa Haemophilia A, na mtu anayepungukiwa na factor namba 9 anaitwa kwamba ana Haemophilia B. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya pale anapokuwa anatokwa na damu ni kumuongezea hizo factor ambazo zinakuwa kwenye mfumo wa sindano. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja anatokwa damu, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unatumia hizi dawa ambazo tunazipata kwa sasa hivi kutoka kwa wafadhili ambao ni wa Marekani, na kwa sababu Tanzania tangia mwaka 2009 imejiunga kwenye hicho chama cha kuna Tanzania Haemophilia Society ambayo pia inaunganishwa na chama cha Haemophilia cha dunia. Tunapata msaada wa hizi factor kutoka Marekani kwa chama cha Haemophilia cha dunia. Kwa hiyo hii ni unga unga na haya ni maji yake yanachanganywa, then mtu anachomwa kwa njia ya sindano kupitia kwenye mishipa ya damu. Na kuna sindano ndogo sana ambazo tunazitumia ambazo haziwezi kuleta madhara moja kwa moja.